Hatimaye tunazidi kusonga mbele zaidi bila kuweza kupoteza time, muda umetutupa mkono. Sasa hii hapa ni sehemu ya 11. Wind Shadow ndio mashine jinsi wanavyoweza kuita. Itakuwaje basi? Kwa sababu ni katika harakati za kuingia makubaliano ya mabadilishano, kuweza kumpata binti aliyeweza kutekwa, hatimaye na waweze kumpata general. Kwa hiyo kuna mabadilishano ambayo siku zote si ya kuweza kuaminiana. Sauti na muda wote mwenzako ni kwamba anakuzunguka. Itakuwaje basi? 11 ndio majibu kamili. Twende sawa. Na The King Kankili mzigoni kama kawaida. AK Kulfafa Ali D kutoka Full Respect Family. Tunazidi kusonga. Ibwana akaingia makubaliano kwa sababu barua ilishaweza kufika, binti achiliwe na waweze kumpata general kiongozi wao Masaki. General Masaki alitaitiwa barabara baada ya kuweza kukutana ngumi ya moto ikamkatisha moto. Sasa Shenkwan kamkamata. Wamepanga kuweza kukutana nje ya mji huko katika msitu wa bambu, yani msitu wenye miti ile ya mianzi. Dogo yuko hapa, alifanikiwa kuweza kumwona binti akalaumu sana. Hatasaidiwa muda gani haelewi. Binti huyu kamvutia kweli kweli na ni mkubwa wake. Sasa mkuu ameshaweza kujua maelezo kamili nini kinakwenda kutokea. Anasema sina budi kuweza kutumia katika hii kazi. Nitahitaji uweze kubeba kikosi cha kutosha kwa sababu katika mabadilishano ni ngumu kuweza kuamini hao Japs. Huenda wamekuja na jeshi kubwa na huenda ikaweza kuwa ni tatizo kwa Shinkua pamoja na wengine wakaweza kuzunguka. Kwa hiyo naomba ukamate kikosi na mjifiche kisirisiri. Jambo lote bali kiweza kutokea, toeni support kwao. Mabinti wawili wako hapa, wako attention ndani ya bambu, wanasubiria kikosi cha Japs waweze kuja na mwenzao. General akiwa amekamatwa na Shenkwan, leader wa kikosi cha mbweha weusi, kivuli upepo baba.
都准备好了吗？
Vipi?
放心吧。
Mmefanya kama alivyoweza kuambia kanimbe na manake walishaweza kutega mabomu kadhaa atakayeweza kuwasaidia. Imetegwa katika mianzi makombora haya. Na wakizidiwa basi hii itaweza kuwasaidia kupata njia ya kuweza kutoka ama kupunguza kasi ya mashambulizi. Binti kachakazwa si kitoto. Walikwenda na muda kama walivyoweza kupanga bila kupoteza time. Nje ya mji kabisa, porini huko. Sasa hapa mabadilishano yatafanyika. Kamchukua general, tembea. Kamfunika kitambaa sije akaweza kujua ni wapi alipo au kafikafikaje hapa. Mpaka mabadilishano yatakapoweza kukamilika. Ni kizaazaa. Je, usalama upo hapa? Nipatieni huyo. Kamanda akamshikilia binti. Kutana katikati kwa ajili ya mabadilishano. Mbarara wengine wako nyuma, wamejiandaa vya kutosha. Lakini sidhani kama ni jeshi hili tu la Japs liliweza kuja. Maana ni askari wachache sana. Tanguliza mashine. Tayari kabisa kujihami. Tulieni, msifanye chochote. Simameni hapo hapo. Sije ikawa ni mtego tunaambiwa ni general afu sio yeye.
请进。
Utaleta shida. Shenko akatoa amri mabinti waweze kukaa attention. Kumlinda. Mabadilishano yatafanyikia katikati hapo.
Binti kacheka mno.
教导君很准时啊。
我们交换人质吧。
Wakati anamwambia aweze kumwachilia huyo mwanamke, alitaka kuweza kuthibitisha kwamba ni general, akamtolea kile kitambaa cheusi.
令我希望下
Sijategemea kwamba hili litaweza kutokea, lakini nilishakwambia tokea mwanzo kwamba utajutia. Sijajua ni kwa kiasi gani unajiamini, angali wanajeshi walikuwepo kule ni wengi, na huko na watu wawili tu, wewe mwenyewe ni watatu, na wewe unamsaidia labda ni wanne.
可以。
Akaambia mimi sijali wengi wenu mko wangapi, bali tusizungumze sana, mabadilishano yafanyike na kila mmoja ajikatae kivyake. Hivyo sijaja kwa kelele mingi hapa. Mtoa general kapishana katikati na binti, binti anamtamani ujeneral, lakini ndio hivyo, atafanyaje? Sasa wamebaki viongozi wanaangaliana. Binti akaambiwa rudi nyuma. General kapita. Masaki Shenkon uso kwa uso na ujamaa. Leo tumekutana katika hali kama hii. Natumai kuna wakati mwingine tutaweza kukutana uso kwa uso tofauti na hawa wapambe tuliweza kukutana nao leo, alafu tutajua. Kwa hiyo kila mmoja akawa anarudi nyuma. Kumbe jamaa ana plani zake. Shambulia! Ana timu ya kutosha baba. Shenko akaambia wajomba, rudini nyuma. Rudi nyuma. Mambo yakawa ni mazito. Zikatembea. Zile kombora zikazibuliwa. Kuwachanganya kabisa. Sapoti bado haijafika, inaonekana vijana walikuwa mbali. Na ndio hao sasa wanatimba. Hapo pakawa patamu kidogo. Chalini wabishi. Wewe inabidi uweze kuondoka na watu. Hello. Hatari sana. Chuma zinazidi kutembea. Tupa kombora. Ni moto tu moto. Dogo naye alikuja kutoa support kuweza kumsaidia bibi. Sasa tuondokeni. Bwana mdogo anafanya kosa. Alichapwa risasi. Piga risasi karibu na maeneo ya kifuani, pembezoni mwa bega kidogo. Wakaona yes, huu ni mzima. Kama ni mzima inabidi akamatwe haraka iwezekanavyo kuweza kupelekwa hospitali. Ahudumiwe apone, hatimaye mahojiano yatafuata. Huyo atawasaidia kujua wengine wamekimbilia wapi. Kwa hiyo madokta inabidi waharakishe kuhakikisha kwamba mtu huyo anapona. Tumie kila njia apone. Kazamishwa ndani ya operation theater. Kumlango unagongwa wajomba, akaona ni pressure, lazima kuuliza nani. Sije ikawa ndo wale wale.
谁？
Nani? Mimi.
我好。
Kiongozi wako.
请进。
Karibu ndani.
没真的。
Bibi yuko wapi?
赵静，
Amekwenda kubadilisha, nafikiri atakuja muda si mrefu.
请坐。
Karibu kae.
哎，可恶的小日本，
Haya matatizo sijui yataisha lini.
真要感谢。
Ila ni jambo la kuweza kushukuru sana.
哎，想过没有？
Nafikiri mambo yamekwenda vizuri bila tatizo. Unastahili pongezi, wala sijajua niweze kulipa kiasi gani. Akaambia hapana, huwezi kunilipa nini wakati ni jukumu langu.
我是真心想把你挖过来。
Sivyo ilivyo, hakuna kazi ya bure. Na hii kazi kumbuka, sifanyi kwa sababu yako. Wala unitumikishi kwa ajili ya jambo lako ama lengo lako mwenye binafsi, kwa sababu hili ni jukumu la kila mmoja ndani ya taifa hili mwenye kuhitaji kuweza kupigania uhuru wake na kuweza kupata haki aliyoweza kupoteza kwa muda mrefu.
小日，我们绝不给他这个机会。
周会长果然高明啊！
Kwa sasa sijajua ni kipi cha kuweza kufanya, lakini kazi iliweza kwenda vizuri bila makosa aina yote. Sasa wameshaweza kusahau kwamba mmoja kati ya vijana ambao pia wanawategemea amekamatwa na yuko hospitali. Wao furaha yao yote ilikuwepo ni kwa huyu mwanamke kuweza kurejea salama. Unaendeleaje?
路吧，
Nipo salama kabisa.
老周，你打算怎么安置？
Mimi nafikiri kwa sasa kuna matatizo.
去租界休养一段时间，
Tuna mambo mengi ya kuweza kufanya.
就报了。
Kuna mengi tunapaswa kuweza kuyapeleleza, lakini nataka huyu mwanamke asije akaweza kuingia katika ligi kuu mpaka atakapoweza kupona. Kwa hiyo huruhusiwi tena, na mazungumzo naye private.
现在马上送他走。
Kwa hiyo katika majukumu mtakaweza kuyabeba, huyu naomba aweze kubaki kwanza.
楼下，
Alihitaji kuzungumza naye mpaka atakapoweza kupona, lakini hakutaka aweze kuingia katika hii kazi mpaka atakapoweza kuwa salama. Dokta akatoka ndani ya operation theater.
長官、
Anaendeleaje huyo mgonjwa?
助かりました。
Alipoweza kudhurika ni kubaya na damu nyingi sana imeweza kumtoka.
より現在
Ila sina uhakika moja kwa moja majibu tutaweza kuyapata masaa 24 atakapoweza kukatika. Anaambia sio masaa 24. Tumia kila njia. Huyo mtu nataka niweze kumkuta akiwa hai.
ご安心ください。
Nina mengi sana kuweza kudiscuss naye. Tuondokeni. Lazima nimkute akiwa hai. Nina mengi sana ya kunena naye. Kaka kaa hapo kwanza, anaangalia kuna mpambe, maana siri kuvuja ni mapema. Kule alimkataa binti, alafu mtu akaja kuweza kumwona tena yuko naye hapa, inaweza ikaleta shida. Kwa hiyo akacheki kuna mpambe. Vipi, mbona una wasiwasi na mashaka makubwa? Naambia wewe hujui tu, wewe hujui tu kwamba ni pressure kiasi gani na hofu kiasi gani niliweza kuipata baada ya kunyanyua mkono wangu na kuweza kupoint wewe katika paji la uso na bastola.
不是个新的。
Unategemea nini kingeweza kutokea kama ile risasi ingeweza kutoka? Kabisa ulikubali kuweza kufa. Ghafla kuna message ilifika. Ni message muhimu sana mheshimiwa, na hii nafikiri inakuhusu wewe. Ni jumbe kutoka kwa maspai. Taarifa zinafika kwamba mmoja kati ya vijana wao ameshaweza kukamatwa na Japan na yuko hospitali. Wanataka kuweza kumfanyia matibabu na lengo ni kwa sababu ya kuhitaji kuweza kumhoji. Kwa hiyo kumsaidia binti huyu ikawa haitoshi. Bwana mdogo tena naye kanasa katika mikono ya Japs, na wanamsaidia kwa kila njia kuhakikisha kwamba anapona kwa sababu ya kuanza kumhoji.
にはなりません。の時間。欲しい。
忘れるな。
はい。功績にて償います。
信じている、小島君。君、
Bwana mdogo alileta taarifa kwa Masaki kwamba kumpata huyu mmoja tuliweza kumpata.
病院の方は
さか。
共産党軍と
Najua watu wao ni wabishi, hawezi kurudi nyuma.
会うべきだ。
Huyu tutaweza kumtumia kama chambo.
文渊，
Yaani kila unaweza kumpata wanaamini kabisa kwamba ana umuhimu kwao na anajua siri za watu wao. Wanataka aweze kubaki akiwa hai, kwamba aweze kumtumia kama mtandao wa kuweza kuchimbua wengine wako wapi.
之后他帮
Sasa si kirahisi kama unavyoweza kufikiria. Si wepesi wa kuweza kuwa wasaliti. Mwanajeshi hawezi kuwa msaliti kirahisi rahisi, utampiga umue. Lakini cha kwanza muhimu alichoweza kufundishwa ni kitu kinachoweza kuitwa kujua kudanganya, yani uongo unaweza kufanana na ukweli na mtu akaweza kuamini. Nani?
我
Ni mimi. Mzee mzima kaja tena baada ya kupata taarifa, na hizi taarifa pia sio nzuri. Unajua kukamatwa kwa mwenzao mmoja ni bora hata wasikia amekufa, inaweza ikawa ni salama, sababu hapo unaendelea kuweza kuishi kimashaka.
当时
Tatizo liweza kunileta ni kuhusiana na kijana ambaye nilimtuma kazi.
抓了，他叫李林，你见过？
Binti, yani huyo kijana nafikiri mwanzo aliweza kuongozana na yule mwanamke.
手，
Sasa inasemekana kwamba ameweza kutekwa na alitandikwa risasi.
撤退。
Wakati wenzake wamekimbia alitandikwa risasi, wamemdandia na yuko hospitali. Ina maana kwamba wanataka kuweza kumtibu na pindi atakapoweza kupona, vyovyote ataweza kumbana kwa kila njia ili aweze kuzungumza kweli na kuweza kutaja wengine.
问的，
Sasa unafikiri ni kipi cha kuweza kufanya labda?
那为什么？
Kwa nini watu hao wote wanakuwepo na umuhimu sana kwako? Ni kwa sababu ni watu wangu na sihitaji kuweza kuona yote akiwa anaweza kuumia. Kama alijitoa mwanga kuweza kusaidia maisha ya huyu mwanamke na kweli amerudi nyumbani salama, basi na lazima tuweze kutumia kila njia na kila taratibu za kuweza kumsaidia. Sasa Shenkon, wewe ndio mtu wa pekee ambaye nakutegemea. Tafadhali nahitaji unisaidie na huyu kijana aweze kurejea nyumbani.
这个活交给
Akaambia hakuna shida,
好了，我的人会在外围接应。
nitafanya hiyo kazi.
行吗，老赵？
Nitakwenda hospitali, nitatumia kila njia kuingia na kuweza kumsaidia. Sijui jua ataingiaje, anajua mwenyewe.
新来的吗？哎，我
Manesi wakiwa zao pa reception, kuna dokta kaja, Dr. Handsome kweli kweli.
你好，
Anamuulizia mgonjwa aliweza kuletwa hapa kwa kuweza kutandikwa risasi jana.
病房。
Chumba chake yuko wodi namba ngapi? Lakini wewe ni nani? Mimi ni dokta ambaye nimekuja kwa sababu ya kuweza kumfanyia check up. Jitambulisha. Binti alivyocheki dokta mwenyewe handsome akamwambia ni kule korido ile upande wa kushoto. Asante.
Jamani, dokta. Dokta Israeli mtoa roho huyu. Nje kuna walinzi, huwezi kuingia kiholelaholela bila kuweza kuwa na pasi. Na jamaa hana pasi yoyote ya udokta. Bali kaja hapa, huu ni dokta ambaye anatoa tiba. Dozi yake ni kutwa mara tatu. Wewe ni marehemu, sio kwamba unapona. Huwezi kwenda mahali yote, wewe nani? Mimi. Kichapo. Huyo anaitwa Israeli mtoa roho, sio dokta. Hiyo ni 11 nazama ndani mkali. Baba patamu. Ndio mgonjwa kalala kafunikwa namna hii, je ni marehemu inakuwaje? Kuna mtu hapa? Kuna mgonjwa kweli? Au nini kinakwenda kutokea? Hiyo ni 11 mzee. Sasa anakwenda kufungua. Baba, baba, baba. Ni kamanda. Kosa na panga. Kapokea moja. Mkono kapangwa. Nini kinafuata? Siwezi fahamu. Tukutane katika sehemu ya 12. Ha. Siku zote ndio hivyo. Kitamu kifupi kinaishia patamu ili kusonga mbele na sehemu ya 12 tujue mziki utakuwaje. Wanaita Wind Shadow.
天下
The King Kankile hapa, sina la ziada. Tukutane katika sehemu ya 12, hakuna kupoteza time. Tunajiunga muda si mrefu.
带远方，渴望的爱情藏在心底，背起行囊，远走四方。
Bye bye.
有些时候，你我一样，挣扎着寻找方向，渐渐触摸到世间冷暖，也不寻常，也不慌张。我想做人一定要坚强，我想人间盛开着善良，我想所有的你都快乐，我想和你微笑面